Leo tumepata nafasi ya kuweza kutembelea eneo hili la uchakataji wa ngozi ya wajasiriamali wadogo, lakini nimeridhishwa kabisa na uchakataji kwamba Watanzania kweli tunaweza kuanza sasa kuingia kwenye kuprocess ngozi. Ngozi kama hii unavyoiona imetengenezwa kwenye banda dogo hili mpaka inaonekana ni ngozi ambayo tunaweza tukashona mpaka nguo, wale wanaovaa nguo za ngozi. Lakini nimefarijika zaidi kwa kuona kwamba kwa kutumia natural processes, kemikali za mitishamba yetu, mazao yanayotokana na kilimo, ndo imeweza kufikia katika hatua hii. Kwa hiyo hatua hii ni ya mwanzo tu, lakini unaiona ngozi ilivyopendeza. Ikienda kiwandani itaboreshwa zaidi na kutoa ngozi nyingine zaidi, kwa sababu inaweza ikawa sliced na kutoa ngozi nyingine ndogo ndogo kwa matumizi mbalimbali, matumizi ya viatu, mikanda, begi za kina mama na za kina baba kama zipo. Lakini kwa kweli ujenzi wa viwanda vya kuchakata ngozi sasa hivi nafikiri tunapaswa kuanza, kwa sababu uwezo tunao, na hawa ni kundi la watu wachache tu, watu takriban 15, lakini wameweza kuzalisha ngozi hapa. Mia ngapi mnazo pisi? 450, na bado wanaendelea kufanya kazi hii. Kwa hiyo tukiwa nazo vikundi kama hivi karibu 50, unaweza ukaona ni jinsi gani tunaweza tukaongeza thamani kwenye bidhaa zetu za ngozi, na ng'ombe tulionao wanatosheleza, kumbe tuna uwezo wa kuchakata sisi wenyewe ngozi kuliko kutumia ngozi kutoka nje. Na hii ni ajira moja kwa moja kwa wananchi wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.